Hadi huyo conman mganga hawezi kusaidia saa hii. Huyo mganga hawezi kusaidia. And I want to tell you why. Already wako na 70 signatures for you to go home. They only need 12 signatures to make it 82. Sakaja ikiteboliwa hivi kwa county assembly, hiyo ni direct.
Sakaja, Sakaja, Sakaja. Nairobi ni kubwa, huwezi kula peke yako. Sakaja, huwezi kula Nairobi peke yako. Sakaja na Mosiria wanamaliza Nairobi. Mosiria anatudanganya, tap tap, tuma gift. Sakaja anaiba. Mosiria, tap tap, tuma gift. Sakaja anaiba Nairobi yote, hakuna pesa. MCA wamekataa. Sakaja must go. Hii sio Nairobi, sa hii tunaona hii sio Nairobi. Sakaja amekula pesa yote peke yake.
Ni Peoples. Huyu mtu anavuta bangi mingi. Dimples. Kazi yake ni mbwekse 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 mbwekse. Saa hii ako kwa baa anakunywa. Na Nairobi ni chafu. Hadi Mr. Speaker, mimi nataka niunge Sami mkono. Amekuwa hapa akasema kama kuna mtu inafaa afanyiwe impeachment asubuhi ni Mr. Sakaja. Sakaja totally hakuna kitu anafanya hii Nairobi. Amechukua mtu mwingine pia mwenye anavutanga bangi yenye amevuta ikabaki Msiria, tap tap TikTok tap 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 tap. Ati mimi ndio katibu mkuu wa Nairobi mazingira. Na Nairobi inanuka kila mahali. Mr. Speaker, mvua ikinyesha pale Supreme Court huwezi pita, sewage imejaa hivi. Majaji wanakuwa na shida. Umetoka kwa nyumba, umekula chakula mzuri, umefika pale parliament unaanza kutapika kwa gari. Kwa sababu gani? Sewage inapita. Wale watu wa kuosha magari, Mr. Speaker, wanaosha mafi kwa sababu huyo mtu anajiita Sakaja Mr. Peoples. Inafaa hata Sakaja hafai kuimpeachiwa, inafaa atandikwe viboko akipelekwa kule Sugoi, viboko karibu 850. And Mr. Speaker.
Punguza, punguza maji za bwana gavana, punguza maji. Ati Sakaja anatuambia ati oh, mimi ni gavana, ati ngumi mbwekse. Mbwekse gani? Ati una lombo tofu nani?
Watu wamechoka na
Tumechagua jangili anatuongelesha lugha ya kijangili ati ni lombo tofu. Una lombo tofu nani?
Dombo dole yaba.
My friend, mimi ninasema ngumi mbwekse, enda ugonganga ukiweka express, utakuwa kwa boot. Ruto anaingia Sugoi anakuacha hapo kwa junction ukielekea. Ukielekea Trans Nzoia. Ukienda bwana. Wacha ni mchezo. Na hii nataka kuambia MCAs, kuleni pesa ya Sakaja, lakini mtoe Sakaja kwa sababu Nairobi inanuka.
Kabisa.
Nairobi, Congo, East yani Afrika, hizo ndio nchi chafu zaidi. Nairobi, Congo, Uganda. Hizo ndio nchi chafu zaidi Afrika. Tanzania hapa juzi imekuja, Tanzania sasa ni safi, Rwanda safi. Then tunaambiwa ngumi mbwekse, mtu ambaye anakula rege Jamaica. Mtu anaishi kwa bar, ati ngumi mbwekse. Mheshimiwa Governor, tulikupenda lakini sasa upendo iliisha kama sasa upendo iliisha Mheshimiwa Governor. Kanyaga kubwa kubwa ukienda. Jambo la mwisho. Wale wa watu wa Ruto. Utafiti leo imetoka. Kenya kwa ranking number 98. Hii ni ranking ya Kenya. Umaskini development kitu gani? Anapata wapi? Kama sisi tuko namba jirani ya Bangladesh, tuko jirani ya Bangladesh.
Hapa.
Hebu angalia. Yaani Kenya.
Impeachment ndio hiyo, hautaepa mkwepo nini ya impeachment. You must be voted out, uende kabisa. MCAs ni sisi tuliwachagua. Kwanza mimi wangu ni Kwenya hapa CBD, Mr. Kwenya. Ukijaribu ati kuonana kando kando, hakuna. Sakaja lazima aende. Na nyinyi mkianza hivi, tutaingia hapo city council, hapo city council pale, tutaingia hiyo afisi yenu ya MCAs na kuambia tutawatoa. Wamama wa Nairobi tutawatoa na tutawapiga kama huko Machakos. Nadhani mliona ile ya Machakos. So mimi ninaomba wana Nairobi, Sakaja anaenda, hatuna huruma na yeye. Hata kwangu mimi ni furaha. Kwanza siku ile Sakaja atafanyiwa impeachment, niko na jogoo kwangu, nitachinja na nisherekee. Mimi ni.
Tumeona mwenzetu gavana wa Nairobi akiimpeachiwa na kuhurumia kijana mwenzangu.
But saa zenye tulijaribu kukuadvise ufanyie Wakenya kazi, wewe ulienda pale juu ukashika watu wawili, ukasema sasa pesa yako utakuwa ukitafuta pesa yako mkikula nao. Ndio hii pesa yako sasa imeisha, wamekosa value na wewe. Sasa wakaona sasa juu pesa yako imeisha, sasa ni time ya kukuimpeach. Sisi tunakuambia kwa hizo vitu zako usijaribu kuingiza Gen Z. Kwa hizo vitu zako usijaribu kuingiza youth. Venye ulitupiga sasa zenye tulikuwa tunafanya maandamano, venye ulitupiga sasa zenye tulikuwa tunafightia rights zetu, pia wewe beba mzigo yako na ubebe peke yako. Ukienda nyumbani hata ni furaha yetu, ndio pia sisi tujaribu kuona kama hiyo uongozi inaweza rudi kwa vijana. Vibe Tribe, One nation, Vibe Tribe, One nation,
One nation. One tribe. One nation. One tribe.
Sisi plus Jubilee 60 plus Wiper pande yenu hatuwezi kosa 20.
Who took mine?
Yes.
The aggrieved people from my side.
Yes.
You never like 20.
Yes.
My official
It will pass. Yes.
Wewe.
Pia hapa.
My official.
And that's why now wale watu kama ni wajanja waambie baba pia leo it is not us.
Mimi hata Kago, mimi nataka ifike hata tu State House tuambie mzee pia yeye.
People driven. Tuambie ukweli.
Hatutaki kufanya kazi na huyo jamaa.
Impeach Sakaja. Wewe.
Kuna
Siri ni numbers. Siri ni numbers.
Sawa. Kuja na speaker.
Nasema siri ni numbers.
Tumalize
Take on Sakaja.
I think he should be impeached. I think he should have been impeached like last year.
Because of why?
Because of the reason Sakaja thinks we are in one big Hollywood party. Sakaja is all about PR and Bwengeze. What are those things? What are those things?
Dishi na county.
Do you know one of the apartments I live? Ah, we bana, toka hapa. Hata naweza kakuchapa. Do you know One of the apartments that I have here in this Nairobi, let me not say, wacha ni paraphrase hapo bana, mnaweza sijui nitasemaje.
Utakudishi na county?
Okay.
Ushaisema.
One of the apartments that I reside in here in this Nairobi has never had water, ever. Every day I ask these people, what the hell is going on here? Bowser after Bowser after Bowser. Ever since I have occupied that apartment, no water. And then I see Sakaja doing some things up and down, and I'm like, is it so difficult to just figure out the water issue in Nairobi? Like, what would it take? Like, just explain to us what is stopping you from figuring out the water thing. Nothing. This guy is in a Hollywood party. He's good vibes and inshallah. He's doing Dubai Manenos. He should be in a reality show. I mean, and even if he doesn't want to deal with water, okay, let's deal with drainage. He can't even deal with drainage. I mean, what is Sakaja going to deal with in this our county, this one? And you know, Sakaja is as much as he's, I would say, completely incompetent in his position. Not only is he incompetent, he has been captured holistically by both William Ruto and Raila Odinga. Now, he's completely incompetent, then he has to serve two masters. Let me tell you, it's a fucking mess. It's a shit show. At this point, I miss Sonko. That's how bad it is. I mean, Sonko even did things. He even had ambulances. He buried people. He used to even contribute to community social welfares. I mean, Sonko at the bare minimum, even city council workers worked under Sonko. Garbage was collected. Like, I mean, the fact that I'm sitting here justifying Sonko's leadership is a whole issue. A whole issue. And I'm just telling you, Sakaja, so Kenyans, when you do something wrong, like that is something wrong, learn from its mistakes.
Forget about how people look. This is why I think I also, maybe I should shift my nini to Nairobi, because hao watu warembo warembo, sijui dimples na nini na nini bana, hao watu wako useless. Watu Nairobi muelewe, mchukue watu sura personal, watu ong'ong'o, watu kama sisi. Sisi tutafanya kazi.
Ya women rep.
Kukiendelea hivi ni kama nitakuja hapa Nairobi.